Jana usiku walikuja watu wawili, mmoja ni mtu mzima na mwingine ni mtoto. Kati ya wale wawili, mmoja alirudi leo asubuhi, na hao watu ndio chanzo cha matatizo alionayo Kathe sasa hivi.
Mzee, mimi ni taira, akili zangu waga haziko sawa.
Mbona siwaelewi kabisa siku hizi?
Kwani wewe wakati nakuambia ulikuwa unisikii au ulikuwa hunielewi?
Haya kuuliza tena.
Nenda ndani kanichukulie mkoba wangu ambao nilikuja nao jana usiku. Lakini wakati unakuja njoo kinyume nyume.
Taswira ukionyeshwa, mwanga ukimulika, Anko Maiti anatisha. Taswira ukionyeshwa, mwanga ukimulika, Anko Maiti.
Ah, umeshindwa eh?
Baba, ungeniumiza ujue baba.
Vipi? Umempiga?
Unamaanisha Kathe au?
Ndio.
Hapana, sijampiga. Ila anakera yani.
Sawa, umefanya vizuri. Na kama ungempiga ungekuwa umeharibu kila kitu.
Kwani baba kuna kitu gani kinaendelea? Maana mimi sielewi. Yaani mtoto kabadilika sana. Yaani anaonyesha tabia ambazo hajawahi hata kuonyesha.
Hata mwenyewe sielewi. Ila tutaelewa kesho asubuhi.
Karibu.
Shangazi, mbona siwaelewi kabisa siku hizi? Yaani siku hizi mbili siwaelewi kabisa mienendo yenu humu ndani. Jana kuna vitu ulikuwa unaifanya vinafanana na hivyo hivyo unaifanya sasa hivi. Baada ya masaa mawili unakuja na mwaga mwaga kwenye kona, sijui unga, sijui ni michanga, sijui hata mimi sielewi. Na leo tena unarudia tukio lile lile la jana usiku. Unafanya hivyo hivyo ulikuwa unafanya jana usiku. Unamwaga unga, sijui nini, unatulia, unakaa masaa mawili hivyo hivyo. Mimi hata siwaelewi. Alafu kitu kingine kinachonishangaza, binamu Halima umemfungia kwenye kile chumba. Yaani chumba ambacho kimejazwa madawa, yani kama yani sijui hata sielewi yani mnamaanisha nini. Alafu yeye anakuja kumuuliza maswali, anachojibu hakieleweki. Anakuja kuniambia mlienda kwa mganga wa kienyeji. Na wewe umemwambia atoke kabisa kwenye kile chumba. Alafu sasa hivi nakuja na wewe unakuja na kukuta unafanya matukio kama hayo. Yaani kiufupi siwaeleweni kabisa. Na mnakuwa mnanificha. Mnanificha nini kwani?
Umeanza tena. Hayo maswali unayoniuliza hayo, muda si mrefu nitakujibu. Hivi huoni kama naweka dawa? Na dawa hii ni ulinzi kwetu. Na kuhusu binamu yako, ni mimi ndiye niliyemkataza asitoke nje kwa sababu maalum. Si unamjua midomo yake ilivyo lopolopo.
Sijui kuna siri gani alienda akaijua huko anakozurura ya watu fulani ambao sio watu wazuri, wachawi inamaanisha. Sasa wale watu wamegundua, si wanamfuatilia sasa, wanataka kumzuru. Sasa na mimi nilivyosikia hizo taarifa ndio mbio kwenda kwa mtaalamu. Kwa hiyo hizi ndio dawa nilizopewa na mganga kwa ajili ya binamu yako Halima asionekane kwa hao wachawi, na endapo watampata au kumuona wanaweza kumzuru. Mimi hata kazi yake nimesema potelea mbali aache kabisa, maana kama kazi ni hii ya kulindwa na hao watu wakimuona wanammaliza na kumuua, na kazi gani tena aende huko kazini eh? Bora acha akae tu humo ndani. Mimi naona hata mshahara wake asamee kabisa.
Baba,
Jana usiku walikuja watu wawili, mmoja ni mtu mzima na mwingine ni mtoto. Kati ya wale wawili, mmoja alirudi leo asubuhi, na hao watu ndio chanzo cha matatizo alionayo Kathe sasa hivi.
mimi kusema kweli hata sijakuelewa mzee wangu. Sijakuelewa kabisa. Kwani Kathe ana matatizo gani? Lakini hata hivyo mimi nilikuwa nimekuja hapa kukuambia kwamba Kathe haonekani. Nimejaribu kuangalia kila chumba hayupo. Sasa najiuliza ameenda wapi asubuhi yote hii, kwa sababu hata shuleni hajaenda kumbe. Nimejaribu kupiga simu kama labda kaenda shuleni, wanaambia kwamba hajafika. Sasa nashindwa kuelewa huyu mtoto ana tatizo gani? Maana mimi tangia jana simuelewi yani. Na leo ndo hivi asubuhi yote haonekani yuko wapi.
Kwani wewe wakati nakuambia ulikuwa unisikii au ulikuwa hunielewi? Kathe hayupo tangu jana alivyotoka asubuhi kwenda shule, hajarudi.
Ah, inawezekanaje hiyo mzee? Kata jana mimi nilikuwa naye. Na muda ule wakati huo unakuja usiku mimi nilikuwa naye ndani. Sema jana alivyorudi hakuwa katika hali nzuri. Alikuwa na kiburi na jeuri, alikuwa anajibu vibaya kadri anavyojisikia. Sasa mimi unanichanganya kusema kwamba tangia jana asubuhi alipoondoka hajarudi. Kama hajarudi nilikuwa naye jana usiku ni nani? Eh?
Nisikie, nenda ndani kanichukulie mkoba wangu ambao nilikuja nao jana usiku uniletee, lakini wakati unakuja njoo kinyume nyume mpaka utakapofika hapa.
Shangazi, hivi mbona mnajiendekeza sana kwa imani dhaifu? Efu wachawi waje kufanya nini hapa mazingira hapa? Natoka muda tu kwa hapo. Hata sijaona dalili za hivyo vitu unavyoviongea wewe. Mbona mnajiendekeza kwenye hizo imani?
Siku ambako watakapokukamata na kukupiga bao la kichwa au la mgongo pasina wewe kuwaona hawa watu, ndio siku akili itakapokuingia. Lakini kwa sababu ya hivi hivi tu sasa hivi unavyoona unaishi raha mstarehe, ndio maana unazidi kunizongazonga mimi.
Wewe umemfanya nini huyo jamaa? Mbona anaondoka anajikuna kona?
Alikuwa anapita karibu yangu anashangaa shangaa tu. Mimi nimemzaba kofi, si anioni?
Unajua Dori, muda mwingine unaacha ujinga. Uwe unatulia ili tufanye kazi. Hapa tupo kazini. Alafu unaanza kupiga piga watu makofi eti kisa hawakuoni. Kingine, nimezunguka kote na hata sehemu ambazo hatukupita nimepita, lakini sijamuona huyu mwalimu. Inavyoonekana hapa anakaa tu jamaa aliyopita mwenye kikofia huyu na mama mmoja hivi bonge bonge amekaa kule nyuma. Sasa kwa mantiki basi hatuwezi kuendelea kupoteza muda hapa kwa sababu tuna kazi mbili mbele yetu. Na hapa tayari nishawasiliana na Kasongo. Ile kazi ya yule binti ambaye anatakiwa atolewe kafara kesho kashaanza kuifanya. Hivyo na mimi inabidi niondoke nikajumuike naye. Tuifanye leo leo kabla ya saa 6 usiku. Hivyo basi inabidi tuondoke mimi na wewe. Alafu baada ya dakika 5 wewe urudi hapa. Mazingira haya uanze kuangaza. Pengine unaweza ukamuona tena huyo mwalimu.
Shangazi, mbona kama naanza kukuelewa hivi unavyozungumzia masuala ya wachawi wachawi? Ina maana kuniambia wachawi wanaweza kukupiga kibafu na hawaoni kabisa?
Haya ya kuuliza tena.
Kiongozi, mbona umeniita huko ghafla? Vipi? Kwema?
Sio kwema Dori. Mpaka sasa hivi tunao mwili wa yule binti, lakini kivuli chake bado kipo nyuma ya mlango wao. Na jana ndo nilitakiwa tukichukue. Nilikuwa mimi na Kasongo katika kuifanya hiyo kazi kama unavyojua. Lakini wakati tunafanya hiyo kazi, kuna mzee alifika pale. Sijui hata alitokea wapi. Ila yule mzee anaonekana sio mwepesi. Maana kuna namna nilijaribu lakini nilishindwa. Na hilo ndo alisababisha ile kazi kufeli. Hivyo tukawa tumeondoka mimi na Kasongo tukikimbia eneo lile. Yule mzee kiukweli nilishindwa kumuelewa. Sijui ni mganga wao yule. Maana ndo aliyesababisha tukashindwa kukamilisha kazi yetu.
Sasa tunafanyaje kiongozi wangu?
Hilo ndio swali la msingi sana nililotarajia kutoka kwako. Na hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nikuita hapa.
Safi. Sasa niache nifanye kazi yangu, lakini vizuri zaidi ikiwezekana uende mbali sana na hapa nyumbani, yaani usiwe mazingira haya, ili niwe huru katika kuifanya kazi yangu.
Sawa.
Nataka nikutume uende kwenye ile nyumba ukachukue nguo ya ndani ya yule mtoto, kisha uniletee hapa. Ukishaniletea hiyo nguo, hii kazi nitakuwa nimekamilisha. Maana hili jambo sijamshirikisha mama kwa namna yoyote ile na wala hajui. Nimefanya hivyo kwa sababu namjua mamangu vizuri. Kama angejua hii kazi sijaikamilisha, basi angenisema sana. Nataka ufanye ninachokwambia hapa ili nimalize kazi yangu kimya kimya, mama ajue nimefaa huru mwenyewe.
Swala lenyewe kumbe ni hilo tu kiongozi. Mbona ni swala dogo sana? Yaani ulivyoniita ukasema nije huku tuzungumze, yaani umenishtua nikajiuliza kuna nini kiongozi wangu, nimefanya kosa gani? Kumbe swala lenyewe ni dogo kama nini. Ah, nilikuwa na pressure. Sasa swala kama hilo kiongozi ni swala dogo sana yani. Napotea tu dakika 2 kama upepo shwa, nishafika chumbani kwake. Nikiikuta nakuletea, na nisipoikuta ndani kwake napotea tena shwa bafuni. Nitaangalia angalia bafuni kule, najua tu nitaipata. Nikiipata kiongozi wangu nakuletea. Yaani kama upepo tu.
Hebu tuliza mapepe yako. Nimekwambia pale kuna mzee kaja.
Na yule mzee kafanya zindiko nyumba nzima, huwezi kuingia kichawi wala na uchawi wowote kwenye ile nyumba. Kwa hiyo nilichokuitia hapa ni wewe ufanye ubunifu wako, kwa sababu nakujua wewe ni mjanja mjanja. Nataka wewe uingie kawaida bila uchawi wa aina yoyote. Utajua wewe utapenya penya vipi, utaingilia wapi, ili uingie chumbani kwake au uko bafuni ukachukua hiyo nguo ya ndani na uniletee. Doli, nakuaminia sana wewe, una akili nyingi sana. Kwa kwenye hili jambo naamini itakuwa ni rahisi sana kwako, utapenya kirahisi na tutafanikisha jambo letu. Na nikuahidi kitu Doli, hiki ni kitu kizuri sana tena special kwa ajili yako. Ukishafanikisha kuniletea hii nguo na nikakamilisha kazi yangu, basi mimi nitazungumza na mama yangu, na lile swala lako la kukupandisha cheo itakuwa ni kwa haraka sana, atakupandisha cheo mapema mno.
Sawa kiongozi wangu, hilo halina shida. Nitajitahidi kufanya kama vile ambavyo umeniagiza, na kwa sababu umeniambia nitapandishwa cheo, basi halina shida, nitafanya kazi kwa haraka sana. Mambo. Maskini mzee wa watu amemwacha peke yake humu ndani asubuhi yote hii. Mzee, mi ni taira, akili zangu waga haziko sawa. Afu waga naokotaga makopo. Nimekuja humu ndani mwenu kuokota makopo. Maskini mzee wa watu sijui ni bubu, sijui ni kiziwi, maana muda wote namuongelesha hata anijibu. Usikute huyu mzee bubu huyu. Ngoja niende zangu kule nyuma nizunguke nikatafute makopo.
Wolololo. Uncle, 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 uncle Maiti. Uncle Maiti. Anakula nyama za watu. Uncle, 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 uncle Maiti. Uncle Maiti. Anatisha. Uncle